Halo, habari za mchana. Sasa hivi ni saa 7:30 mchana na nipo kwenye kijiwe changu cha kazi. Asubuhi nilienda mabandani kucheki kuku wanaendeleaje, kuwapatia wengine vitamini, wengine kuwapatia DCP, then nikarudi kibaruani. Sasa hapa nipo kibaruani. Guess what? Leo nimekuja na mada inayohusiana na faida za kufuga kuku. Faida za ufugaji wa kuku. Kuna faida za kufuga kuku kwa kweli, wala sio uongo. Kuna faida za kufuga kuku. Unajua nini? Ukiwa huna kuku, kuna siku tu unaamka unasikia unatamani sana kula kuku, unatamani kula nyama ya kuku, lakini ukigeuka huku na huku huoni kitu. Kule kwetu eneo la nje linalozunguka nyumba ambayo unaishi tunaita livala. Livala. Kwa hiyo kama hauna kuku, ukitoka nje hauoni kuku akitembea tembea katika eneo lako, katika livala lako. Ni eneo ambalo linazunguka nyumba yako ambayo umeijenga. Unaweza ukalima bustani, unaweza ukakuta kuku wanazunguka zunguka huku, bata wanazunguka huku, mbuzi na wanazungukia huku, lile livala lile. Unatoka nje hamna kitu. Kwa hiyo unatamani kuku. Unaenda sokoni unanunua kuku, kuku wengine washaumwa videle, wewe unawanunua wale kuku, unakwenda nyumbani unawatengeneza unakula. Wakati mwingine mtu anakudanganya hawa kuku ni wa kienyeji, kumbe kuku si wa kienyeji, ni mabroiler. Na hivyo yani kunakuwa na hekaheka nyingi. Unaweza ukawa unakula ng'ombe, unakula ng'ombe, lakini kuna wakati ng'ombe wale wanachosha. Yaani wanachosha kabisa. Kwa hiyo unatamani kula kuku. Unafanyeje? Na wakati mwingine unakuja ile hali ya kutamani kula kuku inakuja ndani mfukoni hela huna. Unafanyeje? Na kuandalia mazingira kukuonyesha kwamba kuna faida za kufuga kuku. Kuna faida kubwa sana za kufuga kuku. Ingawa sio nyingi sana, lakini hizo hizo zilizopo ni strong, ni heavy advantages kwa ajili ya kufuga kuku. Kwa hiyo leo napenda kuwakaribisha katika kipindi hiki kizuri sana, tujadili pamoja kuhusiana na faida za ufugaji wa kuku. Mimi nitataja chache, alafu wewe utaniongezea kwenye comments. Usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Watazamaji, wasikilizaji wangu, ninawashukuru na naendelea kuwashukuru sana kwa sababu mnaendelea kunitia moyo na mimi wa kuandaa vitu vya kuwaletea siku hadi siku. Kwa kweli unajua hata kama mtoto anafanya kitu, akifanya mtihani vizuri unamnunulia zawadi, kesho anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ni kama mtoto kwenu. Mnapo subscribe, mnapo like, mnapo comment, mnanitia moyo. Kwa hiyo napata muda tena ngoja niwaandalie hawa watu kitu hiki ambacho kitakusaidia. Hakuna hasara katika kufuga kuku. Kwanza unapofuga kuku unapata pesa, unauza pesa. Unapata. Kwa hiyo unaona kwamba ukiuza kuku wako unapata pesa, alafu wewe ndo tajiri. Wewe ndo unachagua uuze bei gani kuku wako. Unamshika hivi, unamuinua hivi, unamwangalia uzito huu, nauza 18, hata kama na miezi 2. Wewe ndo unaamua. Kwa hiyo wanakupatia pesa. Lakini kuku hawa, faida ya pili hawa kuku wanatupatia mbolea. Kuna kamnyororo ka thamani pale. Kuna kamnyororo ka thamani pale. Wanakupatia mbolea. Kwa hiyo kutoka kwa kuku wewe unawalisha kuku wale, wao wanakupatia nini? Mbolea. Mbolea ile wewe unaipeleka bustanini. Bustani inakupa mboga mboga bustani. Unaona? Kwa hiyo kuna faida, unapata mbolea ya kutosha kwenye migomba, kwenye mboga mboga unaweka mbolea. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, kuku wanakupatia mayai. Unauza mayai, unakula mayai. Watoto wako wakitoka shule asubuhi kwenye breakfast kula mayai ni kitu cha kawaida. Tumezoea hotelini ukiwekewa pale na kayai na kasoseji sijui, lakini nyumbani hamna hicho kitu. Ukiwa na kuku, mayai ni kitu cha kawaida nyumbani kwako. Watoto wako wakija likizo wanakula mayai bila shida. Asubuhi wanakula mayai, jioni pia wanaweza wakala mayai ya kuchemsha. Kwa hiyo hakuna tatizo, unakuwa na raha na watoto wanajisikia amani, wanapata protini zinazoeleka katika kile unachokiandaa. Kuku wanatupatia mayai, lakini kuku hao pia unapata pesa, kwa sababu unauza kuku unapata pesa, unauza mayai unapata pesa. Kwa hiyo 2 in 1, unapata mayai Unapata pesa kwenye mayai, unapata pesa kwenye nyama. Lakini mayai watoto wanakula nyumbani, wanaporudi likizo kutoka huko mabwenini, wamesafa huko, wamepigika huko, wakirudi wanakutana na mayai hapo, wakapata na kalishe kidogo pale. Uongo mbaya, watoto wanakuwa wana keep order afya zao, kwa sababu wazazi nyumbani mnashughulika. Hizo ni faida za kuku. Lakini kuku pia anaweza akakusaidia wewe kuku huyo kukupatia nini? Kukupatia vifaranga. Kukupatia vifaranga, kwa sababu kuku hao unaowafuga, tunaowafuga kwa makundi makundi hao, kwa mfano chotara anataga sana. Unafuga kuku wako wachache wa kienyeji, alafu ukishafuga kuku wako wachache wa kienyeji unawatamisha yale mayai, wanakupa vifaranga. Hao ni kuku. Mimi nimetaja hizo chache, na wewe ongezea nyingine hapo kwenye comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini usisahau kulike pia. Nawapenda sana na ndio maana nazidi kuwaletea vitu moto moto kila siku. Kuku wana faida, sikudanganye mtu. Kuku wana faida sana. Anza pale pale ulipo, anzia kile kidogo ulichonacho. Kesho utakuwa mkubwa, hauwezi kubaki hapo hapo. Chao, nawapenda sana. Asante.